Sio kusema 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 mpaka tumechoka wenyewe. Angalia sasa. Hizi ndio pombe za kutaka ushauri wa ndugu zake. Tumemshauri sana acha pombe zitakuja kutoa roho hizi kaka yetu. Ona sasa. Tushampoteza kaka yetu tayari. Mtu unakufa kisa pombe tu. Kila ndugu zako kukwambia wewe hutaki kuelewa. Kila kukwambia acha pombe utakufa, hutaki kuelewa. Angalia sasa mpaka amekufa.
Wewe nani aliyokufa? Eti amekufa nani? Oya. Aache ni masiala basi.
Fanyeni tu utaratibu wa mazishi tena hapa. Hamna jinsi ya kufanya.
Ah, oya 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 oya. Oya. Kuna aliyokufa nani? Mimi mbona sijafa?
Hili mshatokea. Na inapotokea jambo ndio muda wa kujifunza. Kama wewe limemkuta hili kaka yetu, basi hata sisi tuliounga lazima tuwe makini.
Ah, acha masiala bana, mimi bana sijafa bana, mimi sijafa.
Na blaza Diata na wewe umwangalie mwenzio. Maana wewe ukijifanya fanya kunywa. Si unaona sasa tunawakosa, mwisho wa siku na tutakukosa. Tunaishi vipi nyumbani?
Oya, acheni masiala basi jamani. Eh?
Hizi pombe za kuto kutaka ushauri kwa ndugu zenu hizi sio mzuri. Ah, kaka yetu tayari ameshakufa kisa pombe tu na tumemsema sana hapa.
Wewe hapa hakuna mtu hapa, mimi sijafa, mimi hapa mzima babu. Ah.
Diata. Asante. Tufanye tu mpango wa mazishi hapa. Wote tuliahidi tutarudi kwa Mungu Baba.
Jana tu nimeongea naye mikino chinuma, jana tu nimwelekeza.
Wote tuliahidi tutarudi kwa Mungu Baba, twende.
Ah, masela eh. Ndugu zangu jamani.
Kwa Mungu Baba, twende.
Twende kwa Mungu Baba.
Ah, oya, acheni masiala basi.
Twende tumpeleke kwa Mungu Baba, twende.
Diata, Diata. Oya, masiala hayo.
Twende tumpeleke kwa Mungu.
Eh.